We baba, safari ya wapi?
Mimi naondoka nchi hii.
Ha, unaenda
Haiwezekani nika make sense. Nimetumia zaidi ya trilioni 16 kukwamisha majambo, alafu yanalisuki rahisi.
Haki ya Mungu.
Hey, wafikiria Feitoto, mimi ndo nilimkwamisha Feitoto. Nilimwambia Fei, usikubali kuchezea hapo kwa sababu hapo kuna science teknolojia. Kama tulikubaliana uwanja utajengwa baada ya miaka 4, miaka 4 inaisha, ondoka. Fei akanisikiliza, akasema nataka niende nchi jirani. Amekuja Chamazi ninapokaa mwenyewe baada ya kuona kushoto hapa. Baada ya pale kufika, mimi sikutaka complicated, nikaona sawa, tumekubaliana, let's find a call the veterans, everything is making sense.
Eh.
Nikaona okay, jambo hili limekamishwa, wakaitwa.
We.
Wameitwa na mama.
Ha?
Wameitwa, mama akatumia jina lake la Suluhu, kawasuluhisha, mtoto kaenda Azam bure free charge. Nikaona haitoshi, mimi nipo kwa ajili ya kukomesha haya mambo. Nikaona okay, design sampuli kitunguu, ukikata macho na kurukia mwenyewe. Hiyo ni science na teknolojia. Nikaona ngoja nikwamishe dabi.
Sante.
Nikakwamisha dabi mara ya kwanza. Na wakapelekwa mbuzi kama wamepelekwa pale, hapo huko akagoma.
We.
Baada ya kugoma katika dubbing quality, sasa dubbing kuna mbili, kuna dubbing ya kusikiliza kwenye kurekodi, alafu kuna dubbing ya Simba mechi na Yanga. Mimi nikakwamisha ile dubbing ya mechi ya Simba na Yanga, nikafanikiwa, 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 nikaona haitoshi, nikaamsha na madeni.
We.
Nikawaamsha Yanga, nikasema kumbukeni miaka 4 kwenye mikutano yetu tumesema sisi tunadaiwa. Baada ya pale kudaiwa, mimi nika lose control, wakafunguka, wanadai shirikisho, wanadai ligi kuu, wanadai Federation Cup, wanadai sijui ngao ya hisani, wanadai kila kitu. Nikaona tayari ligi imekaa vizuri, dabi ikawa imekufa, tukaenda katika mfumo wa madeni. Jana naiona posting ya picha, wapo nabii mkubwa.
Asubutu.
Wapo nabii mkubwa. Mkubwa akasema nataka ichezwe. Aliulizwa swali moja tu, wewe Simba Yanga? Mimi Simba, wewe? Nataka nione tarehe. Yule jamaa kainuka, nataka tarehe 25. Dabi inachezwa tarehe 25. Me is going wrong. Ni bora Mama Samia tumpe mitano tena.
We.
Kwa sababu lile suluhu analitumia vizuri, kama suluhisha vijana.
Mm.
Sasa mimi mtu akukwamisha naona aibu, sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kwa hiyo
Kama Yanga na Simba wakigundua kwamba mimi ndo nalostisha dabi, hivyo sura yangu mimi naiweka wapi umri huu?
hakuna
Naweza nikafukuzwa.
kabisa. Tanzania Samia
225 mita. Alo, hiyo helikopta msiishushe karibia na Ikulu, wanataka nikamata. Hiyo helikopta ipelekeni pale Kifaulongo. Mimi nitapandia Kifaulongo na ikiruka kuna kitu mkibonyeze yayuke isionekane. Iwe kama mlio tu wa radi kinachopita kionekane. Kwa sababu mkijichanganya nikikamatwa mimi anawalipeni nani? Kono naelekea zangu hapo. Mpo wapi mmesema? Tabora. Jela yangu.
au basi.
Tauba.